Let me take you to Gara Choices. Gara Choices hapa nakupa vitu ambavyo nimevichagua chagua mimi kulingana na mapendekezo yangu, si ndio? Moyo wangu, akili yangu inavyonituma, na vinaweza visiwe na umuhimu sana, lakini ni vile tu ambavyo nafikiri wewe unataka ufahamu. Vimekuwa na preference kubwa sana kwangu ya. Na kwa kwanza msimu wa tatu tumekuwa na appearances tofauti na misimu mingine ambayo imepita. Kwa tumekuwa na hizi special appearances akiwepo Mwijaku,
Garabi. Umepaa! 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 Ah, umepaa.
Makofi, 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 makofi.
tulikuwa na Amina Ali ambaye mwishoni alikuwa co-host.
Huyu Mwijaku namuona kazini, sijawahi kukata hivi kuzungumza naye. Kajua vipi watu nawapenda mimi kama si umbea?
Mimi kufuatilia maisha ya watu ndo kazi yangu. Garabi. Niaseme? Namuuliza niaseme?
Tulikuwa na H Baba Dulla Makabila, mzee wa pita huku naye alikuwepo. Dulla Makabila, sijamsahau Kungwi alikuwepo
Wasukuma wanajua kupenda, wana mapenzi hata shetani anayaogopa.
kwenye appearance, sijamsahau Gigy Money alikuwepo kwenye appearance. Ahmed PhD, kijana mwenye majina yote kama yote kama yote,
E bwana, mi wananiita Papi Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida, wananiita PhD, siku hizi wananiita Mwamposa, siku hizi wananiita Saidi.
Kardashian naye alikuwepo, na Ruby pia tulikuwa na Ruby.